Kesho mna game ngumu, nusu fainali kesho dhidi ya Young Africans, game ambayo ni ngumu kiupande wenu na asilimia kubwa imepewa Young Africans kuibuka na ushindi game hiyo. Tia neno kidogo.
Kwanza nishukuru kama ulivyozungumza, game itakuwa ngumu. Sisi kama watu wa Simba tunaheshimu mpira, tunaheshimu dabi, tunaheshimu Simba na Yanga pindi ambapo wanapocheza. Lakini kikubwa tunasema sisi kama Simba tumejipanga vizuri, management iko sawa sawa, timu iko vizuri, mashabiki tuko sawa sawa. Kimsingi dua na sala tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda, kutuamsha na afya njema. Tutakutana kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama walivyosema wenzetu wamejipanga, wenzetu wamejipa asilimia. Mungu kawapa uwezo wa kujua kesho kitakachotokea nini. Kwa hiyo sisi hatuwezi kubishana na watu wa namna hiyo. Sisi kikubwa niwaambie tu mashabiki wa Simba, kesho tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuhakikisha tunakwenda kutoa support yetu, na inshallah kwa maandalizi ambayo Simba tulifanya tutapata matokeo mazuri.
Je, gani inakufanya mpaka useme hivi?
Mimi naamini kwamba kwanza naheshimu mpira na naamini kwamba wao wataingia 11 nasi tutaingia 11. Wachezaji wao watakuwa na miguu miwili kama sisi na wao watakuwa na miguu mingapi? Miwili. Wanamume 22 chini ya Pilato waliopewa dhamana kutoka maeneo ya Mbagala Charambe Eli sasi ndio atakwenda kutafsiri sheria 17 katika mchezo huo. Kikubwa nimwambie tu ndugu yangu Eli Sasi amepewa dhamana kubwa na shirikisho la mpira barani Tanzania. Moja, ameaminika, enda katafsiri sheria vizuri 17 za mpira wa miguu. Bingwa wa kweli akaweza kufanyaje? Kupatikana. Aende kutafsiri haki na aende kutafsiri nini? Batili. Kazi ya filimbi ni moja tu, ni kusimamisha mpira panapofanyika kosa na kuanzisha mpira ili fanyeje, mpira fanyeje, uendelee. Kimsingi sisi lazima kesho tunakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na tunaamini, tuna imani na timu yetu, na inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo mazuri.
Kwa kocha chako ulivyokiona kimecheza Simba Day na APR, unadhani msimu unaokuja, msimu 2024 2025, mnaenda kutetea taji la NBC Premier League ambao mlikosa kwa zaidi ya msimu mitatu?
Sisi kama wana Simba tuna imani sana na kikosi chetu. Tunaamini namna ambavyo registration iliyofanyika juu ya management yetu kutuletea wale wachezaji. Mwaka huu tumesajili wachezaji wenye talent kubwa. Tumesajili wachezaji wenye umri ambao mpira unahitajika wacheze. Na naamini watu wenye akili timamu. Naamini watu waliopewa tafakuri ya kutafakari jambo wameona Simba na APR namna ambavyo wachezaji wa Simba walivyo. Hawa baadhi yao hawataki kusema meseji zao, nazo meseji zao. Wanaandikia DM au Kisugu Simba imebadilika. Msiniambie mimi, nendeni mkasema kwenye Instagram zenu. Mimi mkiniambia inakuwa haina faida yote. Kwa hiyo sisi tunaamini tumesajili kikosi bora. Tunaamini kikosi tuliokisajili mwakani kinakwenda au mwaka huu kuleta ushindani mkubwa. Inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu Simba itarejea kwenye makali yake. Hilo sisi tunafanyaje? Tunaamini. Na inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu, mwenzangu amesema tunakwenda kwa mabingwa NBC na tunakwenda kwa mabingwa ngao ya nini? Ya jamii. Kwa sababu sisi ndio watetezi wa hii ngao. Na hakuna mwanadamu wote mwenye akili timamu anaweza kubisha kwamba watetezi wa ngao sio nani? Sio Simba. Na hakuna mwenye akili timamu yeyote anaweza kukataa Simba ngao hii hajachukua mikononi mwa Yanga, hayupo. Yanga hawa tunaokutana nao kesho ndio waliotupa ubingwa huu.
Ila Yanga hii imebadilika kidogo.
Nasema kama ukizungumza Yanga imebadilika, Simba ile ile.
Imebadilika.
Sasa tunakutana tunabadilika watupu, tunakutana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Inshallah Mungu aliumba mbingu na ardhi, vinavyoonekana visivyoonekana, atatuamsha salama. Na leo siku imekuwa na baraka, siku ya Jumatano, vijimvua vinaanzaanza. Tunamuomba Mwenyezi Mungu, pia tunamshukuru kwa neema yake.
Tuje hapo hapo kwenye swala. Kipindi cha kwanza game dhidi ya APR mlionekana kuwa chini sana. Kipindi cha pili baada ya mwalimu kufanya mabadiliko kadhaa, timu ikaanza kucheza ikawa juu kidogo, ikaanza kuposesi, ila alikuwa anapiga pasi nyingi sana, bado ubunifu na utengenezaji wa magoli bado kama mwalimu Fadlu anavyosema. Hii unadhani na msimu unaokuja, msimu wa 2024 2025, bado mtakuwa vile vile? Manake mmestruggle sana kutengeneza nafasi.
Unajua mpira ni science. Ukishaelewa mpira ni science wala upate shida. First half mwalimu alikuwa hajui vizuri nini APR. 45 minutes ya kwanza mwalimu tunakwenda bila bila, APR inafanyaje? Alikuwa hajaisoma. Lakini tunakwenda second half, mwalimu tayari kashawaona APR ni timu namna gani na sisi tuingie kwa style ya namna gani. Sisi tuna mwalimu mtaalamu, mwalimu fundi. Kwa hiyo second half mwalimu akaamua kuswitch chini, akamweka Deborah pale.
Nafikiri umeona shughuli yake. Baadaye akachukua Debola akapandisha juu, akaweka chini mtu mmoja anaitwa Duchu. Ndio kwa mara ya kwanza Watanzania wanashuhudia fullback ya kulia na kwenda kucheza namba 6 katika klabu ya Simba. Akaswitch vizuri. Kwa hiyo first half hatukucheza vizuri kwa sababu mwalimu alijaribu kurudisha timu chini kwa sababu APR alikuwa kufahamu vizuri. Baada ya kuona first half, second half akaenda akabadili mambo yakawa mazuri.
Uliona wapinzani wako lakini
Sikuwa na muda huo.
kuangalia.
Sikuwa na muda huo.
Na mtuje hapo hapo kwenye swala ambalo kwa kuna
Ila nilisikia tu. Nilichosikia sijui kama kuna mtu atatolea ushahidi sijui. Nasikia mpaka second half jamaa alikuwa anaongoza goli moja wale. Si ndio? Ikatolewa penalty. Mimi sikia watu wanalalamika lalamika. Na kuna mtu mmoja nilimsikia hata wa Yanga anasema laiti VAR ingekuwa inatumika katika ule mchezo ule ingekuwa sio penalty. Sio mimi nimesikia. Mtu mmoja wa Yanga anaitwa Mwalimu Yanga alikuwa anasema kwamba VAR ingetumika kati ya mchezo wa Yanga na Red Arrows ile isingekuwa nini? Penalty. Na nasikia nilivyosikia goli la pili wamelipata dakika za mwishoni kabisa.
Labda akwambie Juma.
Mimi nasikitika kitu kimoja, unajua Kisugu.
Anakwambia.
Basi rudisha huku maiki. Unaongea na Juma, unaongea na mimi?
Tuendelee Kisugu. Anakupa evidence kidogo.
Mimi nimesema nimesikia. Sasa wewe ukitaka kubishana na jambo la kusikia wewe nenda kafanyaje? Kabishane. Nimesikia kwamba kuna mchezaji kapewa red card mechi hiyo. Na nimesikia Yanga wamefunga goli kwa nini?
Kwa penalty.
Kuna mtu nimemsikia maoni yake mwalimu Yanga anasema laiti VAR ingekuwepo ile isingekuwa nini? Penalty. Sio kama mnielewa vizuri. Kwa hiyo ninachozungumza kuhusu game ya kesho, kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu ili tuamke kesho.
Performance ya Mutale.
Ni mchezaji mzuri na ndio maana akawepo Simba. Unapozungumza Mutale, malizia maneno sema S G R. S G R. Imeongezeka vipimo vya umri. Zamani ulikuwa unachukuliwa viganja vya mkono, watu wanakwenda kukupima umri, wanaangalia wana umri gani huyu, wataalamu. Sasa hivi Simba tukaona serikali msipate tabu, tunamleta mtu uwezo wa kupima umri, wakenda tu wanajua huyu ana umri gani, ana umri gani. S G R.
Kwa kuna watu watapimwa umri.
Hey! Kazi yetu sisi kwenda tu na karatasi na peni tunaandika, tukimwona yule kakimbizwa sana kakaa chini 34, 35. Sisi siku zote tunasema hatuko kwa ajili ya nani ya Simba tu, tuko kwa ajili ya taifa kuisaidia. Vipimo vya kuwapima watu umri tumeleta sisi nchi.